Yes, bana anakuja ndugu wapenzi watazamaji wa Mbavu TV. Hapa ndo Mbavu TV. Bana wanakuambia leo ni siku moja ambayo imefana, ni asubuhi moja njema sana. Bana na tuko kwenye zile stories hapa na pale. Leo kwenye screen za Mbavu TV nikiwa nimekuletea kijana machachari, kama ukimwangalia hapo ni kijana ambaye amependeza bana. Leo tunakwenda kupiga naye story moja mbili tatu. Bana wajanja sasa hivi wanafanya kusubscribe, kulike, comment ili wa kwanza kupata update zetu kwa haraka zaidi kila siku. Bana ishi na sisi hapa. Leo kwenye screen za Mbavu TV utakwenda kupata ile story nzuri sana. Utakwenda kuenjoy kwa siku ya leo. Unakuwaje brother?
Hapo.
Uko poa?
Bien.
Mishe vipi?
Ah, tunamshukuru God, unyama sana.
Nyama. Utawala ukoje kwanza?
Ah, mambo kama gado kabisa.
Ila naona umependeza brother.
Ah, inshallah ndogo ndogo sio baya.
Labda gharama hapo ilikuwa shilingi ngapi saloni?
Saluni. Ah, yani hapo wamenichaji 5,000 tu ya.
5,000 tu.
Yeah.
Labda ndio imekuwa mara kwa mara ukienda sokoni wanakuchaji 5,000 au vipi?
Aya, mimi kuna wakati mwingine naweza kufikia 10,000, 15,000, 20,000, 30,000 hata 50 kwa sababu waga ninasuka pia. Yeah.
Labda ungeniambia mojawapo wa style ambazo wewe waweza ukaweka kichwani kwako.
Style. Ah, upaa.
Para.
Ya siwezi.
Style ipi waga unapendelea sana kushave?
Ah, yani mimi si unaona kama kwa hii style.
Yep.
Yani style ndo style yangu kabisa namba moja. So kitu ambacho waga na chenchi ni kusuka.
Kusuka.
Ya mitindo tofauti, mara naweka marasi, mara naachia nywele, mara nasuka, sawa. Yani ndo hivyo naendaga kwenye mfumo.
Eh bana, leo kwenye screen zetu tumekuletea Kaleso Boy. Watu wanajiuliza sana huko mtaani.
Ya.
Kuna watu ambao jana nilisikia kwamba wanajiuliza Kaleso Boy ni ilikuwa kwaje kwanza pa kujiita hili jina?
Ya mimi nilipendezwaga sana na jina hili. Ya kwa sababu nilikaa nikaona kana kwamba watu waga wanashikilia vazi au nguo ya Kaleso kitofauti. Na mtu anapotaja Kaleso mbele za watu, watu wanajisikia kama mwili kusinyaa, sawa. So nikaona ni tofauti na watu wanavyofikiria. Mimi nikaona kwamba nijiite Kaleso ili watu wajue kwamba Kaleso ni kama nguo nyingine.
Ni kama nguo nyingine vile.
Nyingine kabisa.
Labda watu ni vile ambavyo waga wanaweza kwamba ni nguo za ndani za wakina dada vipi?
Amna, Kaleso ni nguo kama nguo nyingine, ni kama suruali, ni kama pensi, ni kama shati, ni kama t-shirt. Ya, ni nguo kama nguo nyingine tu brother.
Ila hapa kuna kimimbo ambacho kina trend mtaani huko. Hiki ya Kaleso Kaleso Kaleso, watu wanakuwa wanajiuliza.
Yeah.
Kwa maana kuna watu wanakuwa wakifikiri kwamba ni wajamaa wa Kongo ndio wametengeneza ile nyimbo. Labda ungetuambia ni wewe au vipi?
Ya, ile kazi ni kazi yangu kabisa.
Kazi yako.
Ndio.
Labda ungetuambia mojawapo ID, ile ID imetokana kwanza na nini mpaka upige ile ngoma?
Ya, mimi niseme ya kwamba ile idea ilikuja tu usingizini.
Usingizini.
So nilikuwa naenda studio ili niimbe wimbo wa idea wa kimapenzi. Lakini baada ya kukuta kule studio kuna group la kwaya wana rekodi. So nikakaa muda mwingi nikasinzia, nikalala studio. Baada ya kumaliza ule uchovu, nikapata kitu Kaleso.
Yeah.
Ah, mbona Kaleso? Kaleso. Mbona panaweza kuwa kitu. So nikaanza kitu kama na hicho brother. Yeah, ndo idea ilikujaga kihivyo.
Labda nyuma na hii hapa hakuna kazi zingine ambazo ushafanya?
Ah, mimi kuna kazi nyingi ambazo kwa sababu mimi nina style nyingi ya kuimba, waga naimba gospel, ya waga na rumba naimba, so bongo flavor naimba pia.
Unaimba Bongo Flava.
Yeah.
Labda pengine ungetuambia kazi zako zipo YouTube au vipi?
Ya mimi kuna kazi ambazo labda zile za ma All Stars ndo zipo YouTube, lakini kazi zangu mimi kama mimi hazijawepo YouTube kwa sababu sija kuwepo na channel kwa sasa. Yeah.
Haujawa na channel. Labda tufikirie kwenye upande wa kuomba featuring na msanii yoyote, hakuna kazi ambayo ushafanya featuring?
Sijawa na channel. Ya mimi kuna kazi ambayo nilishagafanya featuring lakini haikubahatika kupostiwa. Nilifanya kazi na Fall Bugatti ya, ila haikubahatika kupostiwa. Lakini pia kuna kazi ambayo tulishagafanya kama vile ma All Stars ya Bana Ponga.
Na All Stars.
Kuna kazi zangu ambazo zipo kule au verse zangu zipo kabisa mtandaoni.
Zipo mtandaoni na zinafanya vizuri kwa sasa hivi.
Ya. Na zilifanya vizuri na mpaka sasa hivi.
Hivi brother, una familia?
Ya, mimi na familia.
Sasa kwa vile ambavyo una familia na kwa vile ambavyo umefanya kazi ambayo inaenda kwa jina la Kaleso, kwako tuseme tu kwenye upande wa kifamilia wanakuchukuliaje kwanza?
Wana simple tu kawaida.
Simple.
Hata watoto wangu kuna wakati wananiita Kaleso, najibu ya.
Hadi family wanakuita hivyo.
Yes, yes.
Wanakuchukulia yani kile kitu ah. Sasa tuseme kwamba twende kwenye upande mwingine wa kazi ambazo unazoona sasa hivi zinazidi kutamba mtaani.
Yeah.
Ni labda kwa sasa hivi ni msanii yupi ambaye unaona anaupiga mwingi kwa sasa hivi?
Ya mtandaoni hao.
Kwenye tuseme kwenye kuimba kazi zake akifanya kazi zinasikika mtaani vipi, zina trend mtandaoni?
Ya mimi niseme kwa sasa mimi nipo vizuri. Kwa sasa mimi nipo vizuri licha sijawa na channel.
Lakini nipo vizuri na mtandaoni na mtaani nipo vizuri kwa sababu sasa hivi nina brandi kubwa kabisa.
Una brandi kubwa.
Kubwa kabisa bro.
Umoja wapo wa vitu ambavyo watu waga nakupendea kwanza inakuwa ni nini vile?
Ya mimi unajua kuna watu ambao wanampendea mtu kwa njia tofauti. Kuna wengi walinipenda sana baada ya kusikia ngoma yangu ya Kaleso wakanipenda. Wengine wanapendaga staili zangu, wengine wanapendaga maswaga yangu, wengine wanapendaga kutembea kwangu.
Yeah.
Ya.
Labda pengine ushagawahi kuwaza kufanya kazi na Nyago man?
Ya mimi niliwazaga vipindi vya nyuma huko na nilitafutaga fursa hiyo, lakini nilipokosa kuipata nikaachia. Ya.
Hivi unaweza ukatupatia muono kidogo ambao unaona kati ya fujo ya Nyago Man inavyozidi kuendelea kati ya Nyago Man na Follow Bugatti, ungetupatia kwanza kitu kidogo ambacho unachokiona hapo kati?
Ya mimi huko siwezi nikaingililie kwa sababu inawezekana masuala yao ambayo inawahusu.
Inawahusu.
Huko siwezi nikaingilia kwa sababu sifanye kazi na mmoja wapo. Ingekuwepo ya kwamba nipo Bennett sana mtu mmoja, ningekuwa najua baina yao fujo inatokana na hili na hili. Kwa hapo siwezi nikaingilie sana bro.
Hauwezi kuingilia hilo swala sana kivile.
Ya.
Labda pengine ungetuambia kwa kazi ambazo unazoona kwa hapa camp kwa sasa hivi, unaona muziki wetu kwaje kwa sasa hivi?
Ya mimi niseme mziki wetu upo fresh. So unajua watu sometime wanashindwa kujua kitu kimoja. Yaani walipo kipindi kile cha nyuma ngoma za Kempo zilipokuwa tu zinasikika sikika hapa Kempo, tuseme za Wakina Mondi, Rayvanny, sijui na kadhalika, zilikuwepo ya kwamba kama hapa zimebuma.